Kwenye masuala ya afya sasa, mtazamaji, ni kuwa waziri wa afya Bi Sicily Kariuki alikabiliwa na wakati mgumu kuelezea kwa nini wizara yake ilifuata mkondo wa ukiritimba wakati wa kupeana zabuni za usambazaji wa vifaa vya huduma ya afya. Aidha, waziri alipambana na maswali kuhusu ni vipi magatuzi yaliyotozwa milioni 200 kila mwaka kutoka kwa kiwango cha milioni 95, kumaanisha sasa gharama itapaa hadi bilioni 63 badala ya 38.
To give service delivery after 2 years or 3 years down the line where this project is started is really ridiculous.
We also have reports from the COG that actually you even gave double. They already had purchased, and you ended up just dumping extra equipment that they didn't require.
The respective technical teams in each one of these counties indeed received this equipment and signed on them, all with evidence that is documented. Now, if that is not then the opposite of the so-called dumping, I think the documentation speaks for itself.
In Wajir, in Eldas, equipment supplied, no medical officer and an anesthetist. In Elgeyo Marakwet, Kamwokor, no anesthetist and no theater nurses. In Elgeyo Marakwet, in Chebiemit, no theater nurses. In Trans Nzoia and Endebess, no anesthetist and no surgical ward. In West Pokot, we can go on and on. What